Hatimaye rais wa zamani wa Afghanistan Ashraf Ghani ameomba radhi kwa raia wa Afghanistan baada ya kukimbia nchi hiyo na kuelekea nchi za Falme za Kiarabu. Bwana Ghani ameeleza kwamba kuondoka kwake Kabul ulikuwa uamuzi mgumu zaidi maishani mwake, lakini anasema kwamba anajuta kwamba hakuweza kumaliza suala hilo kwa njia tofauti na ile. Ghani aliondoka ghafla nchini Afghanistan wakati wanamgambo wa kundi la Taliban walipokuwa wakiendelea kuingia kwenye mji mkuu wa Kabul kwa ajili ya kuudhibiti mnamo Agosti 15 mwaka 2021. Ghani anaeleza kwamba hakuwa na nia ya kuwaacha raia wake, lakini ilikuwa ndio njia pekee iliyosalia. Kupitia taarifa inayosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa pamoja na mtandao wa Twitter, Bwana Ghani amesema hakuwa na njia nyingine tofauti na yeye kuondoka nchini humo ili kuepusha ghasia ambazo huenda zingetokea. Na hapa namnukuu Rais Ghani: "Niliondoka kwa kushawishiwa na usalama wa Ikulu ulionishauri kuwa kuendelea kuwepo kulihatarisha kutokea kwa mapigano mtaani na katika barabara za mji mkuu kama ilivyotokea wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyotokea mwaka 1990. Niliondoka kuokoa mji wa Kabul na raia wake milioni 6." Mwisho wa kunukuu. Ghani aliongeza kwamba alikuwa amejitolea kwa kipindi cha miaka 20 kusaidia nchi ya Afghanistan kuwa nchi ya kidemokrasia, mafanikio na uhuru, lakini juhudi zake ziliishia pale ambapo yeye aliishia. Bwana Ghani ameongeza kuwa alikuwa na masikitiko makubwa kwamba muda wake kwenye utawala umeisha kwa majuto kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha nne na cha sita mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.